Leo majira ya saa 6 mchana kivuko chetu cha MV Magogoni wakati kikitokea upande wa Kigamboni kuja upande wa Magogoni, captain wakati ana egesha kivuko alifanikiwa kuegesha na kushusha abiria, lakini ulitokea upepo mkali wakati akiweka kivuko sawa ili kuweza kushusha magari ambayo yalikuwemo ndani ya kivuko. Ule upepo ulimtoa kwenye gati na kumfikisha eneo la beach ambacho eneo hilo lina kina kifupi cha maji, ikasababisha kile kivuko ku ground, kwa maana kukaa kwenye mchanga. Na ilikuwa majira ya mpaka saa 7 maji yanatoka kufika level ya chini kabisa ya kupo kwa maji ya bahari. Kwa hiyo kutokana na kivuko hichi kuwa na uwezo wake wa kuelea, ambao sasa kwa kina hicho cha maji kilishindwa kuelea, kilikaa kwenye mchanga na ilitulazimu kusubiri maji yanapoanza kujaa, yani kujaa kwa maji ya bahari. Na ilipofika majira ya saa 9 kasorobo kivuko kiliweza kuelea na kutumia mifumo yake ya uendeshaji kutoka pale kilipokuwa kuelekea sehemu ya maegesho. Lakini wakati tukiendelea kusubiri kivuko hichi kujinasua kwenye mchanga, tulifanikiwa kutumia boti ndogo ambazo tunazitumia kwa sasa kuwaondoa madereva waliokuwa ndani ya kivuko ili wakaendelee na majukumu yao kwa kuchukua orodha ya majina yao na kuacha funguo zao za magari. Na kivuko kiliporudi eneo lake la kawaida, tuliweza kuwapigia simu kwa sababu funguo, namba za gari na namba za simu ziliachwa, na wale ambao walikuwa mbali magari yametolewa na uongozi wangu wa kivuko hapa na kuyapaki sehemu sahihi wakisubiriwa wenyewe kuja kuyachukua.
Palitokea tatizo sio kubwa, siwezi nikasema kubwa kwa sababu hakuna maafa yoyote ambayo yametokea kwa maana ya madhara kwa abiria au chombo chochote ambacho kilikuwa ndani ya MV Magogoni. Lakini kilichotokea ni chombo kilikuja kutoka upande wa pili, na baada ya kufika hapa wakashusha abiria wote. Tunashukuru alhamdulillah, hakuna abiria ambaye alipata madhara. Lakini baada ya kumaliza kushusha abiria, upepo nao ulisukuma chombo, kwa hiyo kikawa kinaelekea kwenye mchanga mpaka tulipokuja kufanya kazi ya kuchukua turn box zile za TPA kuweza kukivuta, na kama mlivyoona magari yote nayo yakawa yameweza kutoka. Kwa sasa sisi kama wadhibiti wa vyombo vya usafiri majini, shirika la Wakala wa Meli Tanzania, tumekwisha fanya mawasiliano na wenzetu wa TEMESA ambao ni wamiliki wa chombo, na mkaguzi wa kwanza wa chombo anatakiwa awe mwenye chombo, kwa sababu ndo anaye. Kwa hiyo tumemwelekeza TEMESA kwa sababu yeye ndo surveyor wa kwanza, akae ajiridhishe kama ile nguvu ya upepo iliyosukuma chombo haikuwa imechangiwa, yani nguvu ilikuwa ni kubwa kuliko chombo, kwa nini, na kama kuna hitilafu zozote azilete. Baada ya hapo sasa tunakuja sisi kama second surveyors, tutafanya ukaguzi wetu ili sasa tuone kama kile ambacho amekileta kina usahihi na kama tutakuta kuna mapungufu mengine, ili tuweze kutoa cheti cha usalama na kuangalia vitu vingine ambavyo vitawezesha chombo kirudi kwa